Basi yule bwana baada ya kumfanyia tiba, baadaye akampenda na akamwingilia na akabeba na mimba. Baada ya kubeba mimba sasa ikawa fedheha, ikabidi shetani sasa akarudi tena kwa wale ndugu zake, akamwambia, mnajua kama yule bwana mlompelekea kijana wenu mtoto wenu kwa ajili ya matibabu, sasa hivi matibabu yamekuwa makubwa zaidi. Wale watoto wakapata safari, wakasafiri. Shetani akaja tena kwa huyu bwana akamwambia, unajua kama hii ulofanya ni aibu, na wenyewe wanakuja sasa kumchukua mgonjwa wao, wamemleta mzima au wamemleta mmoja. Sasa watakuja kumpata ni wawili, watauliza ilikuwaje, utakuwa wewe, watakuua hawa. Na nikupe siri, mganga anaambiwa yule bwana Abid anaambiwa na Ibilisi, nikupe siri, hiki kitendo nimekifanya mimi, mimi ndo nilomtia wazimu huyu, kwa sababu ulinishinda siku nyingi sana. Wewe unakuwa na sala nyingi na ibada nyingi, umenishinda siku nyingi, nimekuhusudu sana. Hiki nimekifanya mimi, wazimu nimemtia mimi, na hapa amekuja hana wazimu hana chochote, na umempa dawa na hivi kumuingilia. Sasa nimekuingiza mimi katika shimo hili sasa, na hakuna atakaye kutoa hapa isipokuwa mimi. Mimi ndo nilokuingiza hapa na mimi ndo nitakaye kutoa. Kwa hiyo nisikilize mimi, utafaulu. Kama hutaki kunisikiliza, nitakufanyia zaidi ya haya. Nimekusikiliza. Ikawa hana njia. Nimekusikiliza, unasemaje? Sema, nitakutii. Akamwambia huyu mtu muue kabla wenyewe hawajaja kumchukua, na ukishamuua mzike kabla wenyewe akija utawaambia matibabu yalishindikana mpaka kata roho. Alipokufa nimemzika, muue. Akasimama akambinya kwa akamuua. Baada ya kumzini na kumbebesha mimba, sasa anakuja anamuua, anaua nafsi kidogo kidogo tu unafanya madhambi. Akamuua akamzika wale watu. Sasa walipokuja, shetani ndio mwanzo kuwafuata, akawaendea katika ndoto usingizini, kila mmoja akamuotesha, akamuonyesha katika ndoto kwamba huyu bwana amemuua binti yenu, na baada ya kumuua binti yenu amemzika, na nyie wenyewe hamupo. Kwa hiyo msikubali kitu chochote, lazima huyu bwana kayafanya mambo. Wa kwanza ameota ndoto hiyo hiyo, wa pili ndoto hiyo hiyo, mpaka wanne. Ikabidi wale mabwana asubuhi walipoamka, kila mmoja anasema laqad raaitu albarihata ruya au laqad raaitu albarihata ruya ghariban, usiku jamani, nimeona ndoto ya ajabu. Hiyo ndoto je, mnataka nikusimulieni au niiache hivi hivi? Nasema tusimulie. Mtu wa kwanza aliposimulia, wa pili anasema wallahi wa ana raaitu mithla ma raait, ulichokiona wewe na mimi nimeona hicho hicho. Na wanne naye anasema hicho hicho ndicho nilichokiona. Wote wameota ndoto moja. Anasema lazima hapa kutakuwa na habari. Sasa usipojua tusema huyu Mungu tu lazima anataka kutupa risala na message. Na ibilisi mara nyingine yumo humo. Mara nyingine wewe utasema haya mambo Mungu ndo kanifanyia haya mambo, kumbe ibilisi yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi fayarahu hasana. Basi wakasema lazima kuna jambo, twendeni tukaulize vizuri ilikuwaje. Sasa kabla hawajafika kule, Ibilisi akaenda akamwambia yule aloua hawa vijana, bwana, sijui nani amewapa habari, wameshajua na wanakuja kukukamata wakupeleke kwa mfalme wao, na wewe hatima yako mbaya, unaenda kunyongwa. Sasa utanisikiliza nitakachokuambia nikuokoe? Akamwambia nitakusikiliza. Akamwambia naomba unisujudie kama vile ulivyokuwa unamsujudia Mungu wako siku hizo zote. Hiyo ndo langu moja tu. Ukifanya hivyo na kuokoa. Vipi? Usjudu li sajdatan wahida, sijida moja tu, mara moja tu. Wewe umemsujudia Mungu miaka 60, miaka mara moja tu. Mara moja.
Ukinisujudia mimi unqidhuka min hadhihi alwailat, nitakutoa katika hii habari mbaya, mimi nitakuokoa, nitakuwa sahibu yako. Nikamwambia hivyo, nikamwambia sawa. Basi yule bwana akasujudu kumsujudia Iblis. La sujuda illa lillah, hakuna sijida ndugu zanguni kwa mtu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwenda kumsujudia kiumbe au jiwe au mzimu au kitu chochote, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na mwenye kumshirikisha Mungu, Mungu amesema haramu pepo kuingia mtu mshirikina. Kwa hiyo huyu bwana kishaingia katika mlango wa shirki kwa upana kabisa. Kasujudu kumsujudia Ibilisi. Aliposujudu akimaliza tu, wale wamekuja watoto wakamuuliza, bwana, sisi tumeota kwamba umemuua binti yetu. Wakafukua pale mahali wakapata mwili wake, mwili ambao ni wa mwanamke alikuwa amebeba mimba. Wakasema kwanza umemtia mimba, alafu umemuua, hatukubali. Nani anakubali hayo? Wakamchukua mpaka kwa mfalme yule, namtizama, vipi, umeniambia utanisaidia, hawa wanaenda kuniua. Akamwambia inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali nawe, mimi namuogopa Mungu, wewe umuogopi hata Mungu, unanisujudia mimi, kwani ulisikia mimi nasujudiwa? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Nenda bwana, sina msaada wowote mimi wa kukupa, mimi namuogopa Allah, Mola wa viumbe vyote. Akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme wao, akauawa. Ibilisi hakumsaidia na kitu chochote. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidain fiha, mwisho wake ikawa wote wawili wako katika moto, Ibilisi na huyu bwana. Huyu bwana wanamtaja baadhi ya kusas, baadhi ya muarikhin wanasema jina lake akiitwa Barsisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha anaisimulia hii riwaya kwamba alikuwa mtu anaabudu kwa muda wa miaka 60, lakini mwisho wake umekuwa ndo ukiomba omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe hatima njema, nikiondoka ulimwenguni niondoke katika hatima njema. Anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika amali bora zinatizama ule mwisho mwisho wa amali yake. Unapokuwa unajiona we mtu mzima au unajiona ndo umri umeshapanda huko, basi ile ndo age ya kufanya mema zaidi. Na haina maana kwamba ukijiona mtoto ndo ufanye maasi, unaweza katika pale pale ukiwa mtoto. Kwa hiyo wewe kama hujui lini utaondoka katika ulimwengu, kila siku ihesabu kwamba ni siku yako ya mwisho kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo idha sallaita salli salatan muwaddia, ukisali sala sema hii ndo sala yangu ya mwisho, sifiki kesho. Uipambe kama vile mtu anavyofanya kitu chake cha mwisho mwisho, kwa sababu mambo ya mwisho mwisho yanatakikana kuwa mazuri. Kwa hiyo jitahidi kufanya amali zako, kwa kuwa wewe hujui utaondoka lini, hujui saa ya kuondoka ni saa ngapi, na ibilisi uko nyuma nyuma, kila mara anatufuata fuata. Mara nyingine anatupata, mara nyingine tunampata yeye, na mara nyingi sana Ibilisi ana werevu wa kufanya mambo kwa njia mbalimbali ya kumwingiza mtu katika shimo bila yeye kujua, akidhani kwamba haya mambo labda yanakwenda kwa bahati yake au kwa sababu ya neema au Mungu anampenda au kwa kheri zake au kwa mambo kama hayo. Ni vyema tugutuke mapema. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mfano huu, kwa nini Mungu anasema kamathali shay? Huko nyuma kuna habari ya vita vya Mayahudi walipotolewa, waliwaambia watu wa Maka wana Madina kwamba sisi tuko pamoja nanyi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanuqatilanna ma'akum wala in qutiltum lanansurannakum, mukitolewa tupo pamoja nanyi, mukipigwa vita tutakuwa pamoja nanyi. Anasema lakini waongo, mkitolewa watakukimbieni na mkipigwa vita watakuacheni peke yenu. Kamathali shaitan, ahadi zao ni sawa sawa na ahadi za shetani. Idh qala lilinsani kfur, alipomwambia yule mtu kufuru, yani sujudu, nisujudie mimi. Falamma kafara ay sajada qala inni bari'un mink, alipoyafanya akamwambia shauri yako umeyafanya, mimi niko mbali nawe, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Rabbal alamin.
Baada ya kumaliza hapo, Mwenyezi Mungu akafuatiza aya hizi za kutunabahisha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, nasema muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na angalieni nafsi zenu zinatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu tena. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyafanya usiku mchana, kwa dhahir wa batin, kwa siri kwa jahara, yote Mwenyezi Mungu ana habari nayo. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanajiona kama wamemsahau Mwenyezi Mungu, la sala, la ruku, la sujud, la siyam, la shay. Wao hawajui hasa kama kuna Mungu katika ulimwengu. Sio kwamba wanajua, lakini wanajitia wamesahau. Lakini na wao Mwenyezi Mungu akawasahaulisha mpaka zile njia za kuwapeleka wasila wa kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaishi kinyama nyama tu, hawafikiri mustakbali wao wala wa watoto wao. Sasa hivi Ulaya wamepitisha sheria kwamba wasomeshwe watoto kuanzia wadogo kule nasari, chekechea, watoto wadogo wafahamishwe mambo ya kuoana waume kwa waume na wanawake kwa wanawake mapema, ili wazoee habari hii. Wallahi alazim, wamepitisha kwamba haya mambo iwe katika syllabus na iwe katika sheria ya katika education, kwamba mtoto akiwa skuli aone ni kitu cha kawaida mtu kuwa na mwanamme kama yeye akamwita mkewe, au mtu akawa na mwanamke mwenzake lakini akamwita mkewe au mumewe wakati yeye ni mke, iwe ni kitu cha kawaida. Sasa wanaulizana Waislamu wa kule na jamaa wetu wako kule wengi wanaulizana itakuwaje, lakini sio wote wanaulizana. Wengine wanasema bwana, alimradi sterlini tunazitia mkononi, sterlini sterling pound tunazitia mkononi kila wiki tunapata pesa, wafundishwe chochote wanachokitaka, alimradi mkono kwenye kinywani, tunaneemeka. Na nyinyi msifikiri makafiri ni watu wapumbavu na wajinga kwamba wanawapokea tu watu kutoka Afrika, na Waafrika wote wanaota kwenda Ulaya na Marekani, wanadhani kwamba kule ndo peponi, na wao wanakaribishwa. Nchi ya Somalia iliposambaratika mpaka leo Wasomali takriban wote wako Ulaya na Marekani, na wanawapokea wale wanajua kwamba 90 au 100% ile nchi ilikuwa nchi ya Kiislamu 100% kama nchi yetu hii. Sasa unafikiri kufungua milango yao kwa ajili yao ni kwamba wanawafanyia khairati zozote? Unafikiria kwamba ndo mapenzi makubwa wanawapenda, kwamba njoni huku kule kuna culture za kishenzi? Sasa leo mtoto wa kike kwamba awe na mwanamke mwenzake awe ndo mumewe, au mtoto wa kiume awe na mwanamume mwenzake, na katika grassroots huko mwanzo kabisa anafundishwa vitu hivi mapema, hata akija anaona ni kitu cha kawaida tu. Jana mmoja anasema amemwona mtoto wa kizungu anamuingilia mtoto wake wa kiume, mtoto wa kiume wa kizungu anamuingilia mtoto wa kiume wa Kiafrika. Alipomkataza anambia, baba unakataza nini? Si ndo starehe yenyewe hii. Tunakwenda wapi? Sasa wengine wanasema itabidi watoto wetu sisi wenyewe sisi wenyewe tushakuwa machua, hatuna neno, lakini watoto wetu itabidi tuwalete Unguja waje wasome huko. Wacheni huko huko wasome ushenzi huo. Itabidi tuwalete huko wasome madrasa, wasome. La yubaluna bidunya, la yubaluna biddin. Watu hawaangalii mustakbali wa dini. Dini nasemaje, Mungu anasemaje? Watu wako wao na dunia, dunia na wao. Dunia mwisho wake wapi? Itakwambia dunia, hal jamaata dunya am dunya jamaatka, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Je, umeikusanya dunia imekukusanya wewe?
Inakuwa we una watu wanaghariki katika Red Sea, katika jazira, katika Gibraltar au Jabal Tariq, wanaghariki kila siku kutoka Ivory Coast, Sahil al-Aj, kwa sababu ya kuvuka kwenda zao nini Spain. Kila siku wanaghariki. Utasikia boti imeanguka, watu wote wamekufa. Nini wanataka kwenda Ulaya kesho? Kuna kitu gani kikubwa cha kukimbilia sisi hasa Waislamu katika nchi za makafiri? Kipi kikubwa ambacho katika nchi zetu hakuna? Ikiwa wewe unataka kuwa mbali na Mungu, hata manake ukiwa tajiri milioni zote tukupeweza duniani, lakini humjui Mungu wako, wewe ni fukara kuliko mafukara wote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sasa hizi dunia na noti noti ndio zinakupeleka mbio mpaka Mungu wako unamsahau. Na imekuwa ngumu sasa hivi kwenda Ulaya, imekuwa ngumu. Mtu yuko tayari kuuza kila kitu chake aende huko. Mimi wamenialika vijana wetu ndugu zetu kule kwa ajili ya muhadhara. Nimekwenda ubalozini mara zaidi ya mara tatu, nimeshindwa kupata visa. Unaenda saa 6 usiku, visa inafuata saa 6 usiku. Saa 6 usiku unakaa pale mpaka ofisi inafunguliwa saa 1:30 kama si saa 2 asubuhi. Ndo balozi anaingia, nasubiri watu awape visa. Wewe uko pale kuanzia saa 6 usiku, unalala pale pale, unakesha, utafikiria unangoja visa kwenda peponi. Mimi akanishinda. Ndio maana niliwaambia nitakwenda Ulaya, sijaenda tena mpaka leo. Labda iwe sahali kwa ajili ya kwenda kufanya dawa kule, nitakwenda, sio kwenda kujiripua kama wanavyosema. Nitakaa hapa hapa nile ugali na sukuma wiki au na kisamvu mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kheri zake. Basi Mwenyezi Mungu anasema kamathali shaitan, huo ni mfano kama mfano wa shetani. Shetani anapenda kutuonyesha utamu wa dunia, akatusahaulisha ule utamu wa pepo ambao Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimeandaa kwa ajili ya watu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala nyoyo hazijawahi kuwaza kwamba pepo aloandaa Mwenyezi Mungu iko katika aina kadha au kadha au kadha. Wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalika. Na kila unachokiwaza katika moyo wako kwamba pepo iko kama jumba hili, basi ni kinyume na unavyowaza. Pepo iko zaidi ya hivyo. Mwenyezi Mungu anaisifu, anasema aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Sasa haya yote tutayapata tukimwepuka Iblis laanatullahi alaina, tukimwogopa Mungu haki wa kum. Sasa hadithi hii alipoileta Mwenyezi Mungu asema ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, angalieni mustakbali zaidi kuliko mlikotoka. Wattaqullah inna Allah khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale walomsahau Mwenyezi Mungu, Mungu akawapa na wao akawasahaulisha. Ulaika humul fasiqun, hao ni mafasiq, mafasiq waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allahumma ja'alna min ashabil jannati alfaizin. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi wamefaulu. Watu wa peponi ni wale walotamasak na Qur'ani wakaifuata na wakaangalia akhira zaidi kuliko dunia. Kisha hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anaipigia mfano, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau hii Qur'ani tungeikalifisha kwa jabali, tungeiteremsha tukaipa jabali kwamba jabali, hii Qur'ani ya kwako, itumie, ifanyie kazi, ikuathiri. Basi angalia jabali lingefanya nini? Na sote tunalijua jabali ulivunji kwa ngumi, bali linavunjika kwa kutumia nguvu za aina yake. Jabal, rock, ambalo jabali hili sote tunalijua bisalabatiha. Maana ingine unapiga miwal au unapiga nyundo, unaona moto unatoka, lakini lingeteremshiwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema huu babe wote huu ungebadilika, la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, ungeliona linabubujika mchanga, linabubujika na linanyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Qur'an. Sasa wewe mwanadamu ambaye tumekuteremshia hii Qur'ani, una akili, tumekukirimu, mbona unashindwa kunyenyekea? Ingekuwa kwa jabali ingekuwa hivi. Sasa iko kwako wewe, mbona haiko hivyo? Unashindwa kunyenyekea. Wa tilka al-amthal, sema hiyo ni mifano, nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, tunawapigia watu mifano hii. Kwa hiyo msiwe watu mafasiki. Hapa tumenyimwa, tumeambiwa, tumekatazwa kuiga watu mafasiki. Na watu mafasiki ni watu waliotoka katika taa, watu waliokuwa na tabia ambazo sio tabia za muuminin. Na mmoja katika watu hao ametajwa katika Suratul Hujurat, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuwaita Bani al-Mustaliq katika dini, mkubwa wao alikuwa akiitwa Harith ibn Dirar, na huyu ni mkwewe Bwana Mtume, kwa sababu Bwana Mtume alioa kutoka kwa bwana huyu Harith Maimuna.